Wake na alichokuwa anatuonyesha, amefunga goli moja zuri na angeweza kufunga pia goli zuri zaidi ya lile kama ile curve yake ingeweza kuingia.
Ni muonekano mara zote wa wachezaji ambao wanatumia miguu ya kushoto wako very talented, na Tepsi tangu hata kabla hajaanza kucheza timu senior team alikuwa anaonekana ni mchezaji wa aina gani. Nadhani alichokisema mwalimu msaidizi wa Azam ndicho ambacho kinaonekana kinafanya kazi, kwa maana ya ile motivation ambayo amekuja kuitengeneza kwenye timu. Wachezaji wanarudisha kujiamini, wachezaji wanarudisha kuona wanaweza wakafanya kitu, ndio maana unaona hata timu inapata nafasi ya kutembea na kuweza ku flow kama ambavyo imefanya. Lakini alichokisema Mkwasa hapa, vitu viwili vimeniulizisha sana maswali Kawamu. Cha kwanza tulisema mwanzoni wakati tumeangalia kipindi cha kwanza, nikakwambia alianza na 352, baadaye akarudi kwenye 442 Diamond. Baada ya kurudi kwenye 442 ndio akaruhusu sasa ile flowing ya Azam iendelee, kwa sababu zile half spaces ambazo alikuwa anazibana sasa akawa anaziachia Azam wanakuja. Swali linakuja, yeye ni mwalimu, ameshaona kipindi cha kwanza zile dakika za mwanzo alicheza vizuri kabisa na akawa ameminimize spaces kwenye line zake za line ya juu kidogo na line ya mwisho ya defense yake. Kwa nini hakuendelea kucheza na huo mfumo ili angalau kuwafanya Azam wawe uncomfortable kuweza kupiga hizo pasi? Akabadilisha akacheza hivyo. Lakini cha pili ambacho kimenipa maswali mengine kidogo, na nafikiri hata watu waliomsikiliza wanaweza wakajiuliza, ni kwamba hizi timu za majeshi zinajua kabisa kwamba wachezaji wetu kwa muda fulani watakwenda kozi, sio? Nadhani kwenye sajili zao walipaswa kuangalia hiyo balance ya wachezaji ambao wanaingia hapo, kwa sababu leo ukituambia kwamba wachezaji wako ambao ni regular start wana hawapo kwa sababu wamekwenda kwenye kozi, maana yake ni kwamba alafu unatupa picha unatuambia kwamba nilitarajia kufungwa. Ni kama vile unakuja kutuambia ulipanga hayo matokeo, sio? Kwa sababu kama ulikuja ucheze na ukitarajia kufungwa, maanake haukuwa mshindani. Ulikuja kuileta tu timu ili mradi umefanyaje, umeileta. Wakati hii ni ligi ambayo ni marathon, watu wanashindana ili kuweza kupata matokeo. Nadhani kuna kitu cha kujifunza hapa, hasa kwa kauli ya Mwalimu Charles Boniface na timu za majeshi ambazo of course ajira mama lazima itakuwa na nguvu kwao, lakini kama wako kwenye ligi kuu nadhani itakuwa ni jambo la msingi sana watengeneze vikosi ambavyo vina balance, hasa wakati ambapo hawa wanaohitajika, maskari wanaohitajika kwenda kwenye kozi zao wanapokwenda, basi hawa wengine wabaki kubakiza ule ushindani ambao unahitajika kwenye ligi. Tumemsikia mara kadhaa hata mkuu wa jeshi la polisi Mheshimiwa IGP Simon Sirro amekuwa anasema waziwazi kwamba lengo la timu ya polisi ni kuweza kufanya vizuri na wao wanasimamia hilo kufanya vizuri. Kama ni upande wa polisi wanafanya hivyo pia hata kwenye maeneo mengine ya majeshi kama hawa JKT na maeneo mengine wafanye pia namna hiyo. Ruvu kwa hiki ambacho anakisema Mkwasa ni lugha nyepesi kwamba walijiandaa kushindana kwa muda fulani ndani ya msimu na muda fulani hawakujiandaa kushindana. Sababu kama ulijua kwamba kuna wakati kuna wachezaji watakwenda kozi, automatically nguvu ya timu yako itapungua. Kwa hiyo kwenye sajili zako tulitarajia kuona kwamba unasajili watu ambao watatoa kile ambacho kingepungua kwa wale ambao wametoka.
Haya, hiyo ni NBC Premier League ndio tulikuwa nayo kuanzia pale majira ya saa 9 kamili alasiri. Jina langu ni Musa Kawambo, nilikuwa hapa na Geoffrey Mwamnyanya, lakini pia taarifa ikufikie. Simba Queens leo amefungua ligi kuu ya wanawake, bingwa mtetezi kwa kushinda mabao 15-0.